Kwa habari inayosema kwamba serikali itatumia zaidi ya shilingi bilioni 150 kwa ajili ya upanuzi wa viwanja vya ndege 10 hapa nchini.
Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ameeleza mpango huo baada ya kuahidi kuikabidhi kampuni ya ujenzi ya Kichina BCEG shilingi bilioni 7.6 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa jengo la kuongozea ndege la uwanja wa ndege wa Mwanza. Amevitaja viwanja vinavyotarajia kufanyiwa ukarabati na upanuzi huo kuwa ni pamoja na uwanja wa ndege wa jiji la Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya, Shinyanga, Sumbawanga, Kigoma, Tabora, Musoma, Songea pamoja na Iringa.
Kazi ya jengo hili ambalo litakuwa jengo la kuangalia ndege wa control tower litakuwa limekamilika. Definitely kama halikukamilika, bila shaka itabidi mkandarasi alipe faini. Lakini kwa upande wetu kama serikali tumejipanga kuhakikisha kwamba itapofika mwezi wa 8 jengo hili liwe limekamilika.
Kwanza, serikali imefanya hatua kubwa kulifufua shirika la ndege la Air Tanzania. Sisi tunapojenga viwanja tunategemea kuwepo na ndege zinazoruka. Huwezi ukajenga kiwanja kimekaa pale, ni investment kubwa, alafu hakuna ndege inayokwenda. Hizi ndege za kibiashara zinaangalia zaidi biashara, lakini unapokuwa na shirika lako la ndege linaangalia kwanza maslahi ya nchi.
Katika ziara hiyo, Waziri Mbarawa vilevile amekagua maendeleo ya upanuzi wa barabara ya Mwanza mjini hadi uwanja wa ndege pamoja na ujenzi wa daraja la kisasa la watembea kwa miguu la Furahisha linalotarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi huu.
Hatua inayofuata sasa tunaanza fezi ya pili, fezi ya tatu samahani. Fezi ya kwanza na daraja inakamilika karibuni, na fezi ya pili ni kutanua hapa, alafu fezi ya tatu itakuwa ni kuanza hapa kilomita 5 kuanzia hapa mpaka kufika kwenye uwanja wa ndege.
Tumeshakamilisha ujenzi wa lami kilomita 1 na mita 300 ambayo imefika kwenye kiwango cha lami, lakini tunazo mita 700 ambazo zimeshakamilika kwa maana ya kuwekwa tabaka la mawe yaliyosagwa.
Upanuzi wa barabara hii yenye urefu wa kilomita 2 kuanzia eneo la Ghana hadi Pasiansi unaotekelezwa na kampuni ya ujenzi Nyanza Road Works utakapokamilika mwezi huu, serikali itatangaza zabuni ya kukamilisha kilomita 5 ziendazo uwanja wa ndege. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.